أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Bulughul Maram. Na katika kitabu chetu cha Bulughul Maram tuko katika kitabu Ar-Radha'i, kitabu Ar-Radha'i, kitabu kitakachoelezea hukumu ya unyonyeshaji. Katika lugha ya Kiarabu Ar-Radha'u inasomwa bifatihi rai wa kasriha. Unaweza ukasema ar-radha'u war-ridha'u, na neno lenyewe ar-radha'u ni masdaru ya radha'a. Radha'a thadiya idha massahu, amelinyonya ziwa pale anapolifonza na kuvuta kilichomo ndani. Wa taarifuhu shar'an, na hili neno radha'u kisheria, masu labani thabin an hamlin au sharibahu, kisheria ni kuyavuta yale machuchu au kuyanywa. Na suala zima la unyonyaji, hukumu radhai, hukumu hii ya unyonyaji thabitun, imethibiti bilkitabi wasunnati wal ijmai, wa nususuhu mashuhura, na aya na hadithi zilizokuja kuelezea masuala mazima ya kunyonyesha nasi zake ziko mashuhuri. Fafil kitabi, katika Qur'ani tukufu, radhaa tunaikuta katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, wa ummahatukum allati arda'anakum, katika wale wanawake walio haramu kuwaoa ni wa wale mamama ambao wametunyonyesha, hawakutuzaa lakini wametunyonyesha. Alipokuwa Allah anawataja wanawake walio haramu kuwaoa, aliwataja ummahatukum allati ardha'anakum, wale mama zenu ambao wamewanyonyesha. Lakini vile vile akawataja akhawatukum minar radhaa, na wale dada zenu muliozaliwa nao kutokana na kunyonya ziwa moja. Katika wanawake walioharamishwa tusiwaoe, madada hao tulionyonya nao ziwa moja. Hii imethibiti katika Qur'ani. Ama kwa upande wa hadithi imekuja katika sahihi mbili, min hadithi Ibn Abbasi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qala Ya harumu mina radhai ma ya harumu mina nasabi, huharamika kutokana na udugu wa kunyonya yale yale yanayoharamika kutokana na udugu wa kuzaliwa. Wale wote waliokuwa ndugu zako kwa sababu ya kuzaliwa nao kinasab, wanakuwa ndugu zako kwa sababu ya kunyonya ziwa moja. Vile vile ijma'i ya wanawazuoni wamekubaliana juu ya suala zima la radhaa ala atharihi fi taharimi tanakuhi, katika athari zinazopatikana katika suala la unyonyaji wa ziwa moja juu ya uharamu wa kuoana watu walionyonya ziwa moja, wal maharamia, lakini vile vile hupatikana uharamu wa kunyonya ziwa moja kama uharamu unaopatikana kwa nasabu. Tayib, wajawazi nadhari, pia ndugu ambaye mtu amenyonya naye ziwa moja inajuzu kumuangalia mahala pasipokuwa kati ya kitovu na magoti. Lakini walkhalwati, vile vile kukaa naye faragha ndugu huyo walionyonya naye ziwa moja, kwa sababu anakuwa hukumu yake kama ndugu yake waliozaliwa baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja au mama mmoja, isipokuwa katika suala zima la mirathi na suala zima la uwalii. Watu walionyonya ziwa moja hawawezi kuozeshana, mmoja akiwa kaka, mmoja akiwa dada, kaka akawa walii kwa kuwa wamenyonya ziwa moja. Hilo ni suala ambalo halikubaliwi. Kwa sababu hiyo basi sheria yetu ya Kiislamu inalizungumzia suala hili la kunyonya ziwa moja na yale yanayopatikana baada ya kunyonya ziwa moja. Tukiendelea katika mlango huu wa kitabu Radhai, wamependelea wanawazuoni katika hilo suala la unyonyaji na unyonyeshaji umakuruhu wa Muislamu kunyonyeshwa na mtu ambaye siyo Muislamu. Wanawazuoni pia wamechukia mtoto kunyonyeshwa na mwanamke aliyokuwa fasiki, aliyo na tabia mbaya. Lakini vile vile wanawazuoni wamechukia mtoto kunyonyeshwa na mwanamke aliye na maradhi ya kuambukiza, kwa sababu haya yote yanaweza yakaenda kwa mtoto kupitia maziwa anayoyanyonya. Wakapendelea wanawazuoni kwamba huyo anayetakiwa kunyonyesha watoto awe mwanamke ambaye kwanza yeye mwenyewe umbile lake ni zuri, lakini tabia zake vile vile ni nzuri. Kwa sababu gani? Fa inna radhaa yughayyiru tibaa, kwa sababu kunyonyesha kunabadilisha tabia, na wakati mwingine ndiyo tunaweza tukaona hata haya yanayotokea katika watoto wetu katika zama hizi, ijapokuwa hawa walezi tunaowaweka majumbani mwetu, hawa wanyonyeshi, hawa watoto tunaowaachia, lakini mtoto baada ya kuzaliwa miezi mitatu ya mwanzo analelewa na mama mwenye asili ya Umasai. Kwa hivyo yule mtoto Anarithi tabia za yule mlezi wake ambaye ni Mmasai. Baada ya miezi 6 mtoto yule anakuja kulelewa na mfanyakazi mwingine Mmakua. Kwa hivyo mtoto miezi 6 iliyofata anapata tabia za Kimakua. Lakini baada ya mwaka mmoja na Mmakua ameacha kazi, sasa anakuja Mnyamwezi, tena sio Muislamu. Kwa hivyo mlezi anayemlea kwanza ni Mnyamwezi, alafu ni Mkristo. Kwa hivyo huyo mtoto pia anakuja kupata tabia za Kinyamwezi. Kashakuwa na tabia za makabila matatu, lakini wakati huo huo anapata na Ukristo kutoka kwa huyu mama wanne aliyomlea. Kwa hivyo mpaka mtoto akitimia miaka 3 4, tayari kashalelewa na walezi wasiopungua 6 7 wa makabila tofauti. Kwa hivyo huyu mtoto anakuwa na tabia za walezi wasiopungua 6, wasiopungua 7 na tabia za mama mwenyewe. Kwa hivyo huyu mtoto anakuwa wa mseto mseto. Ndio unafika mahala baba unauliza, huyu mtoto ana tabia gani? Siku ambayo ataonyesha tabia ya Kimasai. Baada ya mwezi akija kufanya tukio jengine, unauliza tena, kwani huyu mtoto vipi? Kumbe siku hiyo umemjia umakua. Kwa hivyo katika kunyonyesha huku tunakotakiwa au tunakowakodi watu wa kunyonyesha, basi tuwaangalie na tabia zao na dini zao. Somo letu liko katika suala la unyonyeshaji, lakini tumechomekea na suala zima la ulezi wa watoto wetu majumbani, kwa sababu baba ni kazi na mama ni kazi. Watoto wanalelewa na watu wengine, na hao watu wengine wanaokuja kuwalea watoto na wao wako kazini. Kama wewe unavyofanya kazi ukategea kule, ujue na huyo mlezi wa mtoto wako hapa nyumbani, ukiondoka wewe na yeye anategea kama unavyotegea wewe kule ofisini. Kwa hivyo anaweza akenda haja ndogo mtoto akachelewa kunawishwa, mpaka akijua mama saa hizi anarejea kutoka kazini saa 9 hii, 9:30 hii ndiyo mtoto anapotafutiwa maji ya kuanza kunawishwa, lakini kutwa mzima kashinda na pempasi lenye kinyesi. Kama wewe unavyotegea kule ofisini, na huyu mfanyakazi wako na yeye anategea kama unavyotegea wewe, kwa sababu huyu hakuja kumlea mwanawe, huyu amekuja kazini. Kwa hivyo katika babu radhaa tunaanza katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha. Qalat, Mama Aisha amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tuharrimu almasatu, hauharamishi mnyonyo mmoja. Mtoto amenyonya kwa mama mara moja au mnyonyo mmoja, hata kama huo mnyonyo amefikia kushiba, lakini mnyonyo mmoja haumharamishi huyo mtoto kuwa aliyemnyonyesha awe mama yake. Walmaswatani, vile vile haiharamishi minyonyo miwili. Unapozungumzwa mnyonyo, sio kutia chuchu mdomoni kavuta mara moja akatoa. Unapozungumzwa mnyonyo ni kwamba yule mtoto kanyonya kanyonya mpaka ziwa limemtosha, akaamua kucheza na kushughulika na mambo yake. Huo ndio unakuwa mnyonyo mmoja. Sasa mnyonyo mmoja haumfanyi mtoto huyo aliyemnyonya kuwa mama yake, Vile vile walmaswatani, na mnyonyo mwingine au minyonyo miwili, lugha fupi, haimfanyi mtoto kwa yule aliyemnyonya kuwa ni mama yake. Hii ni hadithi ya Mama Aisha ambayo ndiyo inafungua mlango wetu katika babu radhai bifathi rai wa kasriha, waweza ukaisoma babu ridhai. Wa an Aishata, hadithi ya pili kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha, qalat qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, undhurna, nyinyi wanawake angalieni vizuri, man ikhwanukunna, ni akina nani ndugu zenu? Fa innama radhaatu, hakika si vingine unyonyeshaji unaomharamisha mtu na kumfanya mtu awe ndugu yake huyo aliyenyonya naye, au awe mama yake huyo aliyenyonya. Minal majaa, ni ule unyonyaji unaotokana na njaa, kwamba huyo mtoto akinyonya anashiba kutokana na hayo manyonyo anayoyanyonya. Kwa maana gani? Huyu mtoto awe chini ya miaka 2 ndiyo ambaye akinyonyeshwa hiyo minyonyo mitano ambayo tutaisoma, ndiyo mtoto huyu dada aliyonyonya naye atakuwa ni dada yake. Na kunyonya naye si kwa maana wanyonye pamoja, bali huyu mama kashanyonyesha watoto 5, 6, 7, na yeye katoka kwa mama yake kwa dharura ya mama yake, au kakodiwa huyu mama kumnyonyesha huyu mtoto, akaja akamnyonyesha na yeye kwa idadi ya hiyo minyonyo inayotakiwa. Huyu mtoto na yeye anajiunga na familia ya huyu mama, wanakuwa hawa ni watoto wa huyu mama. Aliyekuja kunyonya huyu ni mama yake, na wale watoto wa huyu mama yeye wanakuwa ndugu zake kama mama mmoja vile, kwa maana wote wamenyonya ziwa moja. Sasa ndiyo Mtume anawaambia akina mama, undhurna, angalieni kwa makini, man ikhwanukunna, ni akina nani ndugu zenu? Fa inna maradhaatu, hakika si vingine unyonyeshaji au unyonyaji unaosababisha udugu, minal majaa, ni unyonyaji unaotokana na njaa ya huyo ambaye ananyonyeshwa. Hadithi ya tatu pia kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha qalat jaat Sahalatu bintu Suhailin, alikuja Bibi Sahala bintu Suhail, faqalat, bibi huyu akasema. Sahala ni katika majina mazuri ya kuwapa mtu watoto wake, na hili ni jina la mtoto wa kike. Sahala ni mtoto ambaye mambo yake unamuomba Allah ayafanye kuwa mepesi, katika ilmu yake Mungu amfanyie wepesi, katika kazi Mungu amfanyie wepesi, katika ufahamu Mungu amfanyie wepesi. Sahala jina lake anakuwa Sahala. Huyu mama Sahalatu bintu Suhail, baba yake alikuwa anaitwa Suhail. Faqalat, mama Sahala akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna Saliman, hakika ya Salim maula Abi Hudhaifa, ambaye ni mtumwa wa Abi Hudhaifa aliyemuandikia huru, mtumwa aliyoandikiwa huru na Hudhaifa. Sawa, huyu bwana Salim maana tunaishi naye fi baitina, katika nyumba yetu, Wakad balagha ma yablughu rijalu, na huyu bwana amefikia umri wanaofikia wanaume, na yeye anajua maana ya mke, anajua maana ya kutamani. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallama, ili kumuwepesishia kuweza kuingia katika nyumba ya mama Sahala, akamwambia ardhiihi, kwa yeye ardhiihi, mnyonyeshe, taharumi alaihi, wewe utakuwa ni maharimu yake, mnyonyeshe. Huyu Salim kashakuwa mtu mzima eh? Kwa hivyo mama anakuja kuleta maombi tuseme, anakuja kutaka ushauri. Mtu anapokuwa mtu mzima na si maharimu katika nyumba, maana yake kila atakapokuwa anataka kuingia yule mama ndani ya nyumba, lazima ajiweke katika nidhamu iliyo bora, kwa sababu anayekuja sio maharimu yake. Akiwa maharimu yake, ulazima wa kujistiri ni baina surati warukuba, shafahamu eh? Lakini kama kuna mtu mwingine ndani ya nyumba anaishi ambaye si maharimu, maana yake wakati wote mwanamke huyo anatakiwa kujihifadhi, kwa sababu wakati wote anaingia maharimu mule ndani. Sasa mama Sahala ndiyo alipokuja kwa Bwana Mtume katika hali kama hii, ya Rasulallah, nifanye nini? Ndiyo Mtume akamwambia ardhiihi, mnyonyeshe huyo Salim, taharumi alaihi, wewe utakuwa haramu kwake, utakuwa maharimu yake. Ukishakuwa maharimu yake, ataingia nyumbani wakati wowote, ili mradi wewe hata ukikaa kichwa wazi, ushafahamu? Ewa Allah, hapata kuwa na dhambi kwa sababu atakuwa ameshakuwa maharimu yako. Sasa maelezo ya hadithi hii na hadithi zilizotangulia. Hadithi ya kwanza ya mama Aisha anatuambia Bwana Mtume anasema, la tuharimu lmaswatu walmaswatani. Hapa pana idadi ya unyonyaji. Hadithi ya pili anasema Bwana Mtume, undhurna man ikhwanukunna, angalieni kwa makini nani ndugu yenu. Fa innama radhau min almajaa, hukumu ya unyonyaji mpaka kuwa mulionyonya pamoja awe maharimu yako, au huyo mama aliyenyonyesha awe mwanawe aliyemnyonyesha, na huyo aliyenyonyeshwa awe mtoto kwa mama aliyenyonyesha. Minal majaa, hapa maana yake inatufahamisha kwamba anayetakiwa kunyonya awe chini ya miaka 2, kwa sababu miaka 2 ndiyo ukamilifu wa unyonyeshaji eh? Ehe. Hivyo ndivyo alivyotuelekeza Allah tabaraka wa taala, liman arada an yutimma radhaa haulaini kamilaini, ananyonyesha mtoto wake miaka 2, ndiyo mtoto hicho ndiyo kiwango bora alichokitaka Mwenyezi Mungu mtoto anyonyeshwe, lakini sio wajibu kufika miaka 2. Ndiyo maana akasema liman arada. Mnaweza hata mtoto wenu mukamnyonyesha yale maziwa ya mwanzo ambayo wanaita madaktari maziwa tiba. Basi baada ya hapo mkaamua kumlisha vitu vingine au maziwa mengine, si vibaya ikiwa bwana na bibi wamekubaliana matiti ya mke yasije yakashuka, kwa hivyo mtoto asiyavutevute, hakuna ubaya. Tayib, lakini hadithi hii inakuja kutuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam Anamuelekeza Mama Sahala amnyonyeshe mtu mzima aliyokwisha kubaleghe. Unaona hadithi kama itakuwa inapingana. Innama radhaa min almajaa, unyonyaji unaozingatiwa ni unyonyaji unaoondoa njaa. Huyu mtu aliyokwisha baleghe anaponyonya kwa mwanamke hanyonyi kwa kuondoa njaa, sawa eh? Kwa hivyo ardhiihi taharumi alaihi. Kwa maana hiyo kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni, kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni. Ikhtalafa alulamau fi waqti arradai alladhi yataallaqu bihi tahrim, wakati ambao hufungamana wakati huo kuwa ni haramu atakaponyonya. Walahum fi dhalika aqwalun, ziko kauli nyingi. Walakin allati tasluhu, ambayo inatengenea na kufaa, albahthu walmunakashatu, kufanya bahthi na kufanya munakasha, wayastanidu ila aladilla, na kauli zinazotegemea katika dalili. Arbaatu madhahib, ni madhehebu manne. Dhehebu la kwanza, anna radhaa almu'tabara, unyonyaji wenye kuzingatiwa, huwa ma kana fil haulaini faqatu, ni unyonyaji ulio chini ya miaka miwili. Athani, kauli ya pili, huwa ma kana fi sighari walam yuqaddiruhu bizamani, wanasema maadamu ni mtoto, wakati wowote inakubalika unyonyeshaji wa mtoto huyo muda wa kuwa hajafikia katika kuacha ziwa, lakini hawakukadiria iwe muda gani. Athalithu, kauli ya tatu, anna radhaa yuhrimu walau kana alkabira albaligha, ijapokuwa huyo aliyenyonyeshwa ni mkubwa tena baleghe, wa sheikha, hata kama mtu mzima. Kauli ya nne, anna radhaa la yakunu muhriman illa ma kana fi sighari, isipokuwa itakapokuwa unyonyaji huo umenyonywa katika umri mdogo. Sasa kauli hizi ni kauli za madhehebu mbalimbali katika madhehebu zetu nne, lakini kauli ya madhehebu Shafii ambayo sisi na dinu tunaishi na kauli hiyo na kufanyia ibada, ni mtoto atakayenyonyeshwa chini ya miaka miwili na hiyo minyonyo isipungue mitano. Na tunaposema minyonyo mitano haimaanishi kanyonya pale pale kaacha kidogo kafanya pumzi kidogo kaacha, alafu anarudia kunyonya tena. Hiyo bado itakuwa ni mnyonyo mmoja. Lakini ili uhisabike huu ni mnyonyo umekamilika, anyonye hasa ionekane kashiba, ashughulike na mengine, alafu aje anyonye tena. Hata ikiwa bado yuko pale pale kwa mama yake, mnyonyo utakaofata utakuwa mnyonyo wa pili. Kwa hivyo minyonyo mitano inaweza kupatikana siku moja, na minyonyo mitano inaweza kupatikana hata katika mwaka mmoja na nusu. Tayib, kwa kuwa hizo akwali za wana wazuoni ni nyingi na zina dalili zake, sisi tutosheke na kauli ya Imamu Shafii Ambayo inatuambia mtoto anayezingatiwa kwamba amenyonya kwa mama na huyo mama kuwa maharimu yake ni mtoto aliyonyonya akiwa chini ya miaka 2. Hadithi yetu nyingine, wa an Aisha radhiyallahu anha anna Aflaha, hakika bibi Aflah akha Abil Quaisi, huyu ni ndugu. Anna Aflah, hakika ya Aflah akha Abil Quaisi, ambaye ni ndugu. Aflaha ni mwanamme. Anna Aflah akha Abil Quaisi, ambaye ni kaka wa baba wa Quaisi. Jaa, alikuja, yastaadhinu, alikuja kutaka idhni, yastaadhinu alaiha baada alhijabi, alikuja kutaka idhni juu lake baada ya amri ya Waislam na hasa ummahatul mu'minina, yafahamu, kuamrishwa wasiwe moja kwa moja wakionana na wanaume maharimu zao. Ametuelekeza Allah katika Suratul Ahzab kwamba tunapotaka kuzungumza na ummahatil mu'minina tusiwaulize illa min warai hijabi. Kwa hivyo anna Aflaha, Aisha anatuambia bwana Aflah akha Abil Quaisi, ndugu wa Abil Quaisi, jaa, alikuja kwa mama Aisha, yastaadhinu alaiha, akipiga hodi, baada alhijab, baada ya amri ya hijab. Qalat, anasema mama Aisha, fa abaitu an adhana lahu, nikakataa kumruhusu aingie ndani. Falamma jaa Rasulullahi, alipokuja bwana Mtume, akhbartuhu billadhi sana'atuhu, nikamueleza lile nililolifanya. Ya Rasulallah, alikuja Aflaha hapa akapiga hodi ili nimfungulie, sikumfungulia. Fa amarani, Mtume akaniamrisha, an adhana lahu, akija mara nyingine nimruhusu, an adhana lahu wa alayya, nimruhusu aingie nyumbani mwangu. Waqala, alafu akanambia bwana Mtume, innahu ammuka, Aflaha ni ami yako, amenyonya pamoja na baba yako Abu Bakar. Kwa hivyo amekuja kwa mtoto wa kaka yake au ndugu yake wa kunyonya. Huko zamani dunia ilipokuwa salama, dunia ilipokuwa haina maradhi, mama zetu hili lilikuwa si tatizo, kwamba mama kenda kisimani, mama kenda kutafuta kuni, mtoto akawa analia nyumbani, jirani yake ambaye naye ananyonyesha humchukua mtoto yule akamnyonyesha bila ya tatizo lolote mpaka akanyamaza. Lakini kwa wakati huu haiwezekani kufanya hivyo, kwa sababu mamama wenyewe walio wengi afya zao haziko sawa. Kwa hivyo kuja kumnyonyesha mtoto anaweza akamsababishia maradhi. Lakini huko zamani ilikuwa utaratibu huo, na kwa bahati mbaya wakati mwingine walikuwa wanayafanya akina mama kienyeji. Leo kaondoka mama huyu, mtoto huyu ananyonyeshwa na mama huyu. Kesho kaondoka mama huyu, mtoto huyu ananyonyeshwa na mama huyu. Hawa watoto ikitimia miaka 2, huyu mtoto wa huku kashakuwa mama anakuwa mama yake huyuku, na mtoto huyu naye mama yake yule kule. Lakini kwa kuwa walikuwa wakinyonyesha kienyeji, Ikifika wakati wa kubaleghe, wakati mwingine hawa hawa akina mama wanapendekeza watoto wetu waoane, wanakuja kuoana, kumbe hawastahiki kuoana kwa sababu wameshakuwa madada. Tumefahamiana? Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo anasomesha suala hili la unyonyeshaji, na suala la unyonyeshaji halilazimu kwamba mama wa mtoto labda awe ana shida. Kama mtu anao uwezo anaweza akamkodi mama wa kunyonyesha mtoto wake, wala hakuna tatizo katika hilo. Tumefahamiana? Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzaliwa alinyonyeshwa kwanza na mama Amina, alafu akanyonyeshwa na Thuwaibatul Aslamia, baadaye akenda akalelewa na Halimatu Saadia. Humo kapitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwana Amina mama yake huyu Bibi Thuwaiba ni mama ambaye alikuwa asili yake ni mtumwa wa ami yake Bwana Mtume Abu Lahabi. Thuwaibatul Aslamia ndiyo aliyopewa taarifa amfikishie bwana wake Abu Lahabi kwamba huku mwana Amina ambaye ni shemegi yake amejifungua tayari mtoto wa kiume. Kwa kuwa Waarabu walikuwa wanavutiwa sana na watoto wa kiume, la kwanza. Lakini la pili, walifurahi sana familia ya Bwana Mtume kwa kuzaliwa mtoto aliye wa kiume, kwa sababu baba wa Mtume amekufa akiwa bado umri wake mdogo sana, miaka 18. Anaondoka baba wa Mtume katika dunia. Akwali zinatofautiana, lakini iko kauli inayosema mimba ya Bwana Mtume ilikuwa ina miezi miwili toka kuingia katika fuko la uzazi la mama Amina. Kwa hivyo Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam amepitia katika mfumo huo wa kunyonyeshwa. Na Waarabu wenzetu wana utamaduni wa kwamba mtoto akishakuzaliwa, hata kama atanyonyeshwa na mama yake miaka miwili ile ya mwanzo, baadaye mtoto anapelekwa shamba kama Kibele, kama Nungwi, kama Makunduchi, kwa sababu mtoto anayekuwa shamba ni mtoto anayekakamaa na kukomaa, hawi kama hawa watoto wa hapa mjini kama makukuboi. Umefahamu bwana? Hajiwezi chochote. Shafahamu? Kwa hivyo wenzetu walikuwa wana utamaduni huo wa kumpeleka mtoto akalelewe shamba. Sisi leo mtoto kumpeleka kwenda kulelewa kwa babu yake, unaona unampeleka kwa wanga na kwamba mtoto wako hatokuwa salama. Lakini mtoto hasa ili akuwe akili zake ziwe sawasawa, akuwe akiwa amekakamaa. Hata kijijini hii mtoto kuzongwa na mayale madude gani yanazongwa mtoto, mabedsheet eh? Ushafahamu, madude mazito ya kumzuia baridi. Kijijini mtoto kama ulizaliwa zamani kidogo, mtoto asubuhi ile asubuhi anatolewa hivi mweupe, au na upande wa kanga mwepesi, ili ule upepo na baridi apate kuuzoea akakamae. Ndio maana watoto wetu sisi ukenda nao shamba Makunduchi, Matemwe, kwetu Rufiji, siku mbili anapata homa yule mtoto kutokana na mazingira kumbadilikia. Wewe unaona subhanallah, haraka mke wangu turudi, ushayaona haya? Kumbe wewe umekwenda naye yule mtoto katika mazingira sio aliyoyazoea. Ni hivyo tu. Tumefahamiana. Innahu ammuka. Hadithi yetu nyingine, Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema kana fima unzila min alqurani, Ilikuwa hukumu iliyoteremshwa katika Qur'ani ashru radhaatin, minyonyo ya kuharamisha lazima itimie minyonyo 10. Ilikuwa itimie minyonyo 10, ndiyo mwanzo iliyokuwa imeteremshwa katika Qur'ani, minyonyo 10 maalumatin, tena yenye kujulikana. Yuharrimna, minyonyo hiyo ndiyo inayoharamisha. Thumma nusikhna, kisha ikafutwa minyonyo 10, bikhamsi maalumatin, kwa minyonyo 5 inayojulikana. Fatuwaffa Rasulullahi, akafika kufishwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa hiya fima yuqra'u minal Qur'ani, hii minyonyo 5 ikawa ndiyo inayosomwa katika Qur'ani, yani inasomwa hukumu yake, haisomwi hiyo aya yenyewe iliyokuja kuleta nasikh na ile aya iliyokuwa mansukh, kwa sababu zimefutwa aya kisomo chake, imebakishwa hukumu yake. Kwa hivyo mpaka mtume anaondoka katika dunia, hukumu ya unyonyeshaji unaoharamisha ni minyonyo 5, na kwa kuwa mtume kaiacha hivyo, haiwezekani kupatikana mabadiliko, kwa sababu baada ya bwana mtume hakuna yoyote anayeweza kuleta hukumu. Tumefahamiana eh? Tayib. Wa an Aishata radhiyallahu anha qalat kana fima unzila min alqur'ani, ilikuwa katika kilichoteremshwa katika Qur'ani kuhusiana na hukumu ya unyonyeshaji, khamsu radhaatin ma'lumatin, minyonyo ashru radhaatin ma'lumatin, minyonyo 10 inayojulikanwa, yuharrimna, ndiyo inayoharamisha. Thumma nusikhna, kisha minyonyo hiyo ikafutwa, bikhamsi ma'lumatin. Kwa nini ilifutwa? Rudi katika Suratul Baqara, eh? Ma nansakha min ayatin au nunsiha naati bikhairin minha, sawa eh? Naati bikhairin minha, tunaleta hukumu iliyo bora kuliko ile hukumu tuliyoifuta. Wakati mwingine Subhanahu wa Ta'ala analeta hukumu kwa ajili ya kuwatoa watu katika mazoea walioyazoea sana, baadaye anawatoa hapo kuwasogeza katika hukumu nyingine. Kwa hivyo usije ukashangaa kwa nini ilikuwa minyonyo 10 baadaye ikafutwa ikabakia minyonyo 5. Fatuwufia Rasulullah, akafishwa mtume wa Allah, wahiya fima yuqra'u min alqur'ani, ikiwa hiyo minyonyo 5 ndiyo minyonyo ambayo bado ilikuwa au ndiyo inayosomwa na kuchukuliwa hukumu yake ndani ya Qur'ani, eh? Ziko ikhtilafu za wanawazuoni fi qadri radha'i almuharram, katika kiasi cha unyonyeshaji unaoleta uharamu, unyonyeshaji unaoleta uharamu. Fadhahaba taifatun mina salafi, katika wanawazuoni waliotangulia, walkhalafi, na wanawazuoni waliokuja baadaye. Umeona hiyo eh? Salafi wana heshima yao na khalafi wana heshima yao. Haimaanishi kwamba lililokuja kufanywa na kusemwa na wale khalaf liwe halina maana, eh? Tumefahamiana, kuna salaf na kuna khalaf. Ila an qila, mpaka pakafikia kusemwa arradhau Wa kathiruhu yuharrimu. Qila arradha'u wa kathiruhu yuharrim. Kuna kauli inasema bwana, hakuna idadi, unyonyeshaji mmoja na uwingi wa unyonyeshaji wote unaharamisha. Wa huwa marwiyun an Ali wa ibn Abbas wa huwa qawlu Sa'id ibn al-Musayyib wal Hasan al-Basri wa Zuhuri wa Qatada na wengine. Lakini wadhahaba taifatun ila ukhra ila qawlin akhar annahu la yathbutu tahrim biaqalli min thalathi radhaatin. Wengine wanasema uharamu hauwezi kuthibiti mpaka ipatikane minyonyo isiyopungua mitatu. Wadhahaba taifatun thalitha, liko kundi la tatu, ila annahu la yathbutu biaqalli min khamsi radhaatin, haithibiti minyonyo ya kuharamisha kwa uchache wa minyonyo mitano. Na hiyo ndiyo kauli ya hadithi, eh? Kwa hivyo hiyo ndiyo kauli ya madhehebu ya Imamu Shafi'i. Ili mtu awe haramu kwa huyo aliyenyonyeshwa ni lazima anyonyeshwe chini ya miaka miwili katika unyonyaji ambao wa kuondosha njaa, lakini vile vile itimie minyonyo mitano. Wa an Ibni Abbasi radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam urida, Bwana Mtume alitakiwa ala binati Hamza, amuoe mtoto wake Hamza ibn Abdul Muttalib, eh? Alitakiwa Bwana Mtume amuoe bintu ammihi, na Sayyidina Hamza hakuwa na mtoto mwingine isipokuwa ni huyo mtoto wa kike. Kwa wazee wetu wa zamani, anapozaa mtu mtoto wa kike labda mmoja tu, hutafuta katika watoto wake wa ndugu zake wale wamuoe yule binti, ili angalau ile familia ya huyu mzee aliyezaa mtoto wa kike itakuwa inasemwa fulani alizaa na watoto wake ndio wale aliozaa nao fulani na fulani, awepo pale pale. Lakini akiolewa katika matumbo mengine, huyu mzee aliyezaa mtoto wa kike peke yake, maana yake historia yake katika uzazi ndiyo itakuwa imepotea. Kwa hivyo walikuwa wanapenda vitu kama hivyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alitakiwa amuoe binti Hamza, kwa maana mtoto wa ami yake, eh? Faqala, Mtume akasema, innaha la tahillu li, mimi niko tayari kumuoa, lakini huyu binti mwenyewe hahalaliki kwangu kumuoa. Akaulizwa kwa nini? Akasema innaha ibnatu akhi, huyo ni mtoto wa kaka yangu, mina radhaa, kwa sababu mimi na ammi Hamza tumenyonya kwa mnyonyeshaji mmoja. Shafahamu, eh? Aliyemnyonyesha Sayyidina Hamza vile vile amemnyonyesha Bwana Mtume. Kwa hivyo Bwana Mtume na Sayyidina Hamza ni ndugu, wamenyonya pamoja. Kwa hivyo hawezi kumuoa mtoto wa kaka yake. Tumefahamiana? Kaka yake kwa kunyonya, baba yake kwa sababu ni ndugu wa baba yake. Tayari. Innaha ibnatu akhi mina radhaa wa yahrumu mina radhaa, na uharamika katika kunyonya, ma yaharumu minan nasabi, yale yale au kama vile inavyoharamika kwa kuzaliwa. Maadamu mwanangu mimi hawezi yani ule uharamu wa nasabu ndio uharamu unaopatikana katika Kunyonya eh? Tumefahamiana ehe. Tayib, Saidina Hamza amenyonyeshwa vile vile na Thuwaibatul Aslamia eh? Maulatu li Abi Lahabi, sawa, alinyonyeshwa naye. Na kule katika kitabu chetu cha sira tunakiita Barazanji, katika mlango ule unaosema wa ardhaatuhu ummuhu ayaman thumma ardhaatuhu Thuwaibatul Aslamia allati a'taqaha Abu Lahabin hina wafatuhu alayhi salatu wassalamu bibushrahu eh? Wa ardhaat qablahu, huyu mama alipata kumnyonyesha kabla ya Bwana Mtume Hamza, alimnyonyesha Sayyidina Hamza alladhi humidat fi nusrati dini surahu, Hamza ambaye alishukuriwa sana kwa kazi aliyoifanya katika kuipigania dini, ndiyo ambaye alikufa katika viwanja vya Uhud eh? Ndiyo ambaye alikufa katika viwanja vya Uhudi akiuliwa na nani? Na Wahshiyun, kwa msaada uliotoka kwa mama Hindu eh? Ambaye aliapa kwamba yeye atalipiza kisasi cha kuuliwa familia yake, kwamba lazima ahakikishe Hamza naye anaondoka duniani, na sio tu kuondoka duniani, bali atakapokufa Hamza atampasua, alafu achukue yale maini ayale. Tayib. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, anasema mtukufu wa darja, la yuharrimu min arradhai illa ma fataqa al-am'aa, haiharamishi katika unyonyeshaji isipokuwa unyonyeshaji ambao utafungua chango, kwa maana mtoto anakula anashiba kutokana na hayo manyonyo. Kama mtu amenyonya nyumbani kwa sababu ya mahaba na mawadda eh? Wengine nao hutaka kunyonyeshwa japo umri ushakwenda, sio? Huwa wanajikumbusha kumbusha. Allahumma salli sallim alayhi. Umefahamu bana? Unyonyaji ule haufanyi yule mke kuwa haramu, hata kama aliyekuwa akinyonywa ana maziwa. Ushafahamu eh?